Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na somo ambalo ndani yake lina maonyo ama tahadhari kwenye vipengele kadha wa kadha. Naomba title hii, najua itakuwa na utata fulani, itakuwa na ugumu fulani, lakini tafadhali, kabla hujabishana ama kukubaliana na mimi, ufikirie mara mia, alafu ufuate sana maandiko yatakayosomwa, ili ndo kweli. Yani usibishane na mimi kwa ajili ya ubishi wako ama kwa ajili ya upambe wako. Bishana na mimi kwa sababu andiko lingine limekataa mimi ninachokiongea. Ila Biblia haijaandikwa kwa sababu ituharibu, imeandikwa kwa ajili itusaidie. Na hii title ninakuja kuzungumzia kwa habari ya mambo manne ambayo Mtume MESHACK uyafanyie kazi. Mambo matano ambayo ninasi Mtume MESHACK uyafanyie kazi. Kwa sababu kwa nini nimeamua kuzungumza na wewe hapa? Kwa sababu najua clip hii utaifungua tu, na hata wewe usipoifungua, kuna mmoja kati ya watu wanaokufuatilia kwa ukaribu anaweza akasikiliza na akatamani pia na wewe usikilize. Nia yangu sio kuondoa utu wa mtu. Nia yangu ni tusaidizane katika huduma. Mimi huwaga na ruhusu, ukiona baya lolote kwangu niambie, lakini kikubwa tu uwe na nia njema na ujue unachotaka kunishauri kipo kwenye taratibu za Biblia, alafu wewe mwenyewe unakiishi. Sasa ninaomba hii title uimeze, imeze pamoja, itakuwa ni chungu kwa namna moja ama nyingine. Mambo manne ambayo Mtume MESHACK lazima uyafanyie kazi kwa kutaka huduma yako irekebike vizuri na inyooke sawa na usimame sawa sawa na Mungu. Kwenye utangulizi nianze kwa kusema wito ni nini? Wito ni lile agizo ambalo mtu amelipewa na Mungu alifanye ama afanye kazi fulani chini ya jua. Kwenye kitabu cha Yeremia 1:5 anasema, tangu tumboni mwa mama yako nalikufahamu, kabla hujazaliwa mimi nalikujua. Lakini pia katika Efeso 4:11 mpaka 13 anazungumzia aliwatoa mmoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu na wengine wachungaji. Lakini ukishuka 13 utakuta kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Sasa hiyo ndo kazi ya wito zote. Wito zote mimi waga naweka vyote pamoja. Nia ya Mungu kutuita wote, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, nia ni moja tu ya Mungu, ni tuweze kukitafuta kilichopotea. Alituweka kwenye ofisi tofauti tofauti, lakini lengo lake ni kwa sababu anawatafuta watu wake waliopotea. Kwa hiyo uwe vyovyote vile ulivyo, uwe jua tu lengo la Mungu kwako ni moja, ubiri watu waweze kuziacha njia zao mbaya, wamrudie Mungu. Sasa unaweza ukaitwa na Mungu, lakini shetani akakukuta kati. Wengi ambao tulianza hizi huduma tulizianza na Mungu, lakini kwa kadri tunavyoendelea tunajikuta tunamwacha Mungu, tunaendelea sisi. Sasa ndio maana unaona mpaka waimbaji wengi wa gospel, waimbaji kadha wa kadha walianza na Mungu, ila wanapokwenda kumalizia sio Mungu.
Mfano Boni Mwaitege. Boni Mwaitege ameanza kuimba wimbo ambao unausikia unasema kwa kweli hapa ni Mungu anazungumza na mimi, lakini msikie Boni Mwaitege leo. Ndio Boni Mwaitege ambaye anasema usijitetee, wewe mwache Mungu akutetee. Anaanza kuhubiri, anaanza kuimba nyimbo ambazo hazieleweki. Sasa nataka niongee, unaweza ukapewa nafasi na Mungu lakini ukaichezea ukajikuta anayekuongoza tena sio Mungu bali ni shetani au mapepo. Ndio maana mpaka Biblia yenyewe haijatuambia tupinge kila roho, bali inatuambia tuchunguze. Sasa mimi katika kuchunguza chunguza nimekuja kugundua Mtume MESHACK kuna mambo manne unatakiwa uyafanyie kazi. Najua vema kwamba tunaongea, tuliwahi ongea, lakini nilikuja kuongea hapa kwa sababu kuna namna ambayo pia nataka kuwasaidia na watu wengine. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanyie kazi, angalia watu wanaokusifia, angalia watu wanaosema tumebarikiwa, unatubariki, tumepokea zawadi kutoka mbinguni. Angalia watu wanaokusifia kwa namna hiyo ni watu wa aina gani? Moja kati ya gia ambayo anaitumia shetani kwa kutuharibu watu wa Mungu sio kutupinga, bali ni kutuletea watu watakaotusapoti. Asili ya mwanadamu, wengi wetu wakisifiwa uwaga wanabadilisha uelekeo. Jaribu umsifie binti kwamba ni mzuri, ukae na binti msifie ni mzuri, utaona hadi kuongea kwake kutaanza kubadilika. Akitembea unaona mpaka kutembea kwake anasubutu sasa atembee kama ni mzuri, lakini nia ya anayokuambia wewe ni mzuri ni nini? Sasa Mtume MESHACK, ninaona katika maongezi yangu mimi na wewe uliwahi ongea, wewe umekuwa ni mtumishi mkubwa, unafuatiliwa na watu wengi. Nataka nikwambie, angalia watu wanaokufuatilia ni watu wa aina gani? Nani aliwaleta? Je, ni Mungu? Nifuate kwenye maandiko haya. Nifuate kwenye maandiko haya. Matendo ya Mitume, nianze sura yake ya 12 mstari wa 22. Matendo 12:22 anasema, naanza 21. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti chake cha enzi, akatoa hotuba mbele za watu. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Mtume MESHACK, kitakachokuharibu ni sifa za watu, na mpaka sasa kinachokuharibu ni sifa za watu. Yaani kuna lugha fulani ambayo uliweza kuitumia siku ile, ukasema wewe unakuwa ni mtumishi mkubwa, unafuatiliwa na watu wengi, umeokoa watu wengi. Hiyo lugha najua audio yangu ulisikiliza, nilikwambia hiyo lugha unayoitumia unasema umeokoa watu wengi. Mimi nilikwambia mimi sijawahi okoa mtu. Watu wanaokolewa kwa neno ambalo Mungu amelitia ndani yangu, ila kazi yako ama kazi yangu mimi ni kuhubiri Injili. Kazi ya kuokoa ni shughuli ya Mungu peke yake. Sasa wewe ulisema wewe ndo unaokoa. Mimi nimeokoa wangapi? Nakwambia Herode hakumpa Mungu utukufu, alikufa. Na sikutabiri kufa, wala mimi siko nabii katika unabii ambao unatolewa siku hizi. Mimi nazungumza, nasema haya kama mtu wa Mungu, nikuepushie na hatari ambayo inaweza kutokea mbeleni. Anasema Herode akajivika mavazi ya kifalme, akasimama, akatoa hotuba, akasema, watu wakasema, hii ni sauti ya Mungu, sio sauti ya hii sio sauti ya mtu bali ni sauti ya Mungu. Malaika akakasirika, akampiga jamaa akafa. Hatari ilitokea wapi? Kutokumpa Mungu utukufu ni kama unavyotaka kuenenda. Epuka sana kujipatishia utukufu. Utukufu ni wa Mungu, ni Mungu wa kusifiwa. Mpaka sisi, mimi na miaka 3 niko Facebook hapa, labda wewe ulianza tu last year, hujawahi sikia ulimwengu amesema mimi naokoa, mimi ninahubiri Injili, na kuna watu ambao wanabarikiwa wengi mitaani, wanipigie simu wasinipigie simu. Mimi ninachojua, mimi kazi yangu ni uhubiri wa Injili. As long as umeacha dhambi kwa ajili ya kile nilichokiongea, basi hiyo ndo kazi yangu mimi. Ndugu, sisi hatuokoi. Sisi tunafikisha ujumbe wa Mungu. Ule wito ambao nilikwambia mwanzoni ndo ambao sisi tunaofanya, ila kazi ya kuokoa ni kazi ya Mungu. Nisome andiko la pili, Matendo ya Mitume 20 na ngapi? Nisome 16:16 Matendo ya Mitume. Akasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja ikiwa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kugua kwake. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Swali ambayo naomba niulize hata kwa nyewe wasikilizaji, huyu mtu wa pepo alikosea nini? Kuambia kina Paulo wanahubiri neno la Mungu kwa watu, huyu mtu wa pepo alikosea nini? Naomba nikwambie, na hii siongei tu kwa MESHACK, naongea mpaka kwa watumishi wote mnaopenda penda kusifiwa, na hata vijana ambao wanaimba nyimbo za gospel, mnapenda sana kusifiwa. Ndio maana pitieni kwenye channel yangu, pitieni kwenye Facebook yangu, message nyingi za hongera, nimebarikiwa, mimi huwaga sijibu, napita tu naangalia. Mimi ninachojua anayebarikiwa kweli kweli ni yule anayetubu dhambi zake na kuona unaanza kuishi tofauti. Sasa nimethubutu kupitia kwenye channel yako, hongera nyingi, naangalia watu asema hawa hongera. Shetani ameenda mbali sana, ana uwezo wa kukutumia watu wa kukusapoti, wa kukupa hongera, wa kukuambia tumebarikiwa. Kumbe wanataka upande kichwa, ujione unachokifanya upo sahihi, ili hali haupo sahihi. Ukitaka kubisha muulize Sauli, ukitaka kubisha muulize Haruni, kilimkuta nini? Watu wengi waliagiziwa watu na shetani, wakaja wakawasapoti. Mwisho wa siku, pamoja na wanadamu kuwasifu, walianguka. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema yeye hakutaka sifa kutoka kwa wanadamu, maana alikijua kilichomo ndani ya mwanadamu. Soma Hesabu 21:4. Nimsome huyu. Fuata sana maandiko haya. Hesabu 21:4. Nasoma Hesabu 21:4, anasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Ndugu, mimi nawajua watu, nawajua wanadamu. Watakusapoti leo kwa kitambo kidogo, kesho watakutukana. Kulikuwepo njia rahisi ya kuingia Kanana ambayo Mungu angewapitisha wana wa Israeli, lakini Mungu akawapitisha njia ndefu. Walipoona urefu wa njia walisikitika, waliumia. Kwa lugha rahisi, ukiona watu wanakusapoti sana, jua something is wrong somewhere. Aliwahi sema Magufuli, ukiona adui anakuchekea ujue amekuweza. Ukiona adui anakununia ujue umemweza. Sasa Mtume Meshaki, kuna ongera ongera nyingi ambazo sijajua nyuma yake kuna roho gani, ila kwa mimi na mimi pia kwa ufunuo wa roho ninajua kuna anguko fulani ambao wanakuandalia hapo mbeleni. Yaani watu wanakusapoti. Nimepitia kama kuna comment kama 70 ngapi hivi, na kuta zote ziko positive. Nasema mpaka Yesu alichokifanya sio wote waliokuwa positive, na ndiyo aliyewapa watu mikate, sio wote waliokuwa positive. Nakwambia, ukiona shetani anakuambia hongera, jua amekuweza. Angalia sana watu wanaokupongeza. Biblia kwenye Matendo ya Mitume amesema mtu aliyekuwa na pepo alimpa Paulo akasema ninyi ni watumishi wa Bwana. Paulo akachukizwa na neno lile. Angalia watu wanaokusapoti, angalia watu wanaokuambia hongera, angalia watu wanaocomment, angalia watu wanaokupigia simu, tumebarikiwa mtume. Ni watu wa namna gani? Pointi ya pili. Nimekuambia pointi ya kwanza, epuka umaarufu. Pia angalia watu wanaokusapoti ni watu wa aina gani. Umaarufu yani hata kama ukiangua kwa ajili ya umaarufu hautakuwa wa kwanza wewe. Umaarufu na pesa ndo ambavyo vinaangusha wengi. Epuka sana umaarufu ndugu yangu, epuka sana, epuka sana. Mimi hata kama nikikupa hongera kwa jambo moja ama nyingine, ila nikiona baya bado nitaongea baya. Mimi waga nashirikiana tu na wema. Niliwapa hongera last time, nimeuona moyo wenu wa kujaribu kuwasaidia wengine, ila nikiona ubaya mimi nitaongea ubaya. Point B ama point ya pili. Point ya pili unasema mwanamke asifanye huduma. Mwanamke asifanye huduma. Ndugu, mimi najua kwenye hizi kazi kabisa watu wote tuko sawa, na mwanamke na mwanaume. Mwanamke asubiri, mwanamke anyamaze kanisani, alisema Wakorinto na Timotheo. Paulo alisema. Napendaga siku zote tukisoma maandiko, tafakari reason behind, kulikuwepo nini mpaka yaongelewe hayo yaliyoongelewa. Sasa mimi najua kwenye title ya awali nishawaiongea, wewe ambao bado hujaona, nenda utafute title ambayo nimesema, je, ni halali mwanamke kuhubiri? Wewe utafute title, utajifundisha pale. Lakini leo nilete maandiko mengine ya tofauti. Niyasome maandiko haya. Kitabu cha Yoeli. Yoeli sura yake ngapi? Yoeli 2, kitabu ni cha Yoeli 2:20 na ngapi? Yoeli 2:29. Anasema, tena juu ya watumishi wangu wanaume na wanawake, wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Anasema katika watumishi wangu wanaume na wanawake. Mtumishi ni nani? Mtumishi ni mfanyakazi ambaye amepewa kazi idha na bosi ama na Mungu.
Bosi wetu ni nani? Ni Mungu. Na Biblia inasema watumishi wangu wanawake na wanaume. Kazi ya mtumishi ni nini? Kazi ya mtumishi ni kuongea kile alichoagizwa na Mungu duniani. Na hapa tunasoma watumishi wanawake na wanaume. Sasa kama hayo hayajatosha, nisome haya. Galatia, nitasoma kwanza tu maandiko mengi alafu nije tuongee sasa. Kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 3. Wagalatia 3 mstari wake ni wa 28. Anasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Haya pia bado ni maandiko yasomwe. Anasema ndani ya Kristo hakuna mtu mume wala mtu mke. Ndio maana wanawake wanakuwa ni moja kati ya viumbe dhaifu sana kwenye hizi zinazoitwa huduma. Hey, haturuhusiwi, hey, haturuhusiwi. Biblia haijaandikwa kwa sababu ituharibu. Kwa nini Biblia ilikataza baadhi ya watu wasihubiri? Na sio tu mwanamke. Ngoja nikusomee pia andiko hili. Mimi nitasoma soma tu maandiko, alafu nije nitoe maelezo baadaye. Nisome kitabu cha Timotheo. Timotheo ya huyo wa pili. Nisome Timotheo wa pili sura yake ni ya 2 mstari wa 19. Anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Hii ndo sheria ya mtu kuhubiri, sio ni mwanamke, sio jinsia, sio rangi, hapana. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umekwisha kusimama. Kila alitajaye jina la Bwana lazima auache uovu. Sio kila alitajaye jina la Bwana lazima awe mwanaume ama awe mwanamke au awe mzee. Hapana, kila alitajaye jina la Bwana lazima auache uovu. Kwa hiyo sheria ya kuhubiri Injili sio wewe ni mwanamke, sio wewe ni mwanaume, bali ni kama umeacha uovu. Haleluya! Sheria ya kuhubiri neno la Mungu sio wewe ni mwanamke, sio wewe ni mwanaume, ni lazima uache uovu. Ndio maana siku ile nikasema kwenye ile title ya kwamba sheria ya mtu kutokuhubiri Injili ni kama unatenda tenda dhambi, sababu Injili ni uwezo wa Mungu uwezao kuleta wokovu. Sasa kama umeshaokolewa, wape watu nia na njia, wewe ulikuweje? Lakini kuwafunga wanawake wasihubiri, najua hapo unafanya kazi ya shetani. Unafanya kazi ya shetani. Yapo maandiko chungu tele ya wanawake ambao pia walifanya kazi. Imagine Rahabu yule kahaba. Rahabu si ndio anasaidia kina Joshua walikwenda kupeleleza mji. Rahabu akawaficha. Lakini kama hiyo haitoshi, basi tumsome Yesu mwenyewe kwenye Yohana. Haleluya. Mimi nasema tusiwalagei wanawake. Wanawake nao pia ni watu kama sisi. Ni watu kama sisi. Watu kama sisi. Alichopewa mwanamke, na kuna wanawake wengine wana neema kubwa hata kuliko sisi. Haya, Yohana sura yake ya 4 mstari wa 28 hadi 30, alafu naruka 30 mpaka 32. 24, 28 mpaka 30, alafu naruka 40 mpaka 42. Anasema Yohana 4:28 na Ruka 28:30, anasema basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, yamkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Haleluya. Na Luka 40:40 anasema, basi wale Wasamaria waliomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tuamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumemsikia yeye mwenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Mwanamke Msamaria aliyokuwepo kisimani, Yesu anamkuta huko pale, anamwomba maji, nipe maji mwanamke. Hey, sisi haturuhusiwi, oh sisi. Ambia, ungejua mimi ni nani, ningekupa maji ya uzima. Hey, mwalimu, hey, hayo maji umeyatoa wapi? Hey, sijui wewe ni mkubwa kuliko. Ambia, nenda umchukue, nenda mlete mumeo. Sasa mimi sina mume. Sasa wanasema sawa, kwa kuwa umekuwa na waume watano. Haleluya. Baada ya hapo Yesu, yule mwanamke aliposikia maneno ya Yesu akaingia mjini akasema, nyewe watu, nimekutana naye, nimekutana na Yesu. Kwani mtu akiokolewa anaendaga anaongea nini? Wapendwa, nashukuru Yesu. Kama mimi naongeaga, namshukuru Yesu ameniponya, nilikuwa najichua. Ndivyo yule mwanamke alienda kuongea. Kukutana na Yesu ni kile kitendo cha kuongea yale ambayo Yesu alikubadilisha. Wale wa zamani walikutana na Yesu in person, walimuona Yesu visimani, walimuona Yesu milimani, walimuona Yesu akiwagawia mikate. Ila sisi wa kisasa tunamuona Yesu kwenye maisha yetu. Kama binti alikuwa mzinzi, ameacha uzinzi, huyo anaweza akachomoka, anawaambia watu nimemwona Yesu, Yesu ameniponya hapa. Na kile kitendo cha kuongea ndio anahubiri injili. Hivyo mtu wa Mungu MESHACK, hivyo anahubiri injili. Acha kuwazuia wanawake wewe, acha kuwa na wenyewe wanaweza, na wenyewe wanaweza pia wakaongea. Alipoendelea kuongea, Wasamaria wote wakamjia Yesu kwa neno la yule mwanamke. Baadaye katika 40 anasema walipoendelea kumsikia wakamwendea yule mwanamke wakamwambia, sisi tunaamini sio kwa neno lako tu. Haleluya. Sikia Yesu amesema mtu aishi kwa mkate tu. Wasamaria wanasema hatukuamini kwa neno lako tu, ila waliamini kwa neno la mwanamke. Tunaposema mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, haina maana hatuhitaji chakula. Mpaka Yesu mwenyewe alipiga chakula. Kwa hiyo wakisema mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, haina maana kwamba tusile. Tunakula, lakini sio ndicho kinachotufanya tuishi. Lakini pia anasema tunaamini sio kwa neno lako tu. Kwa hiyo walisikia kwanza yule mwanamke. Yule mwanamke asingelitoka kwenda kuwaambia, jamaa wasingelistuka. Napenda sana Biblia iliposema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa. Haleluya. Ni Zaburi ya 68:11. Asema mwanamke atangazaye habari njema ni jeshi kubwa. Haleluya. Nenda kwenye Matendo ya Mitume 20. Utakuta kuna mtu aliyekuwa na mabinti wanne mabikra waliokuwa manabii wanatabiri. Akina Debora walifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Ndugu, kikubwa Biblia imeshasema msingi wa Mungu ulio imara umeshasimamishwa. Kila alitajaye jina la Bwana lazima aache uovu. Kitendo cha kuwazuia wanawake kwa nini? Paulo alizuia wanawake wa Korinto ni kwa sababu ya tabia chafu aliyokuwa nazo, mpendwa. Sio mwanamke anavaa kimini anahubiri. No. Sheria ni mtu aishi kwanza kwake, kwa sababu wewe unajua tu Biblia imesema mwenye haki ni kiongozi wa wengine. Sio mwanaume ni kiongozi wa wengine, mwenye haki ni kiongozi wa wengine. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu anayetenda alichoagizwa atende. Na maandiko mengi sana ya kuongea. Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Na ndio ushuhuda ambao yule mwanamke pia alianza kutoa. Kwa tusizoee wanawake kuhubiri, maandiko ni mengi, anyways sina hata muda wa kuyasoma, ila ni mengi. Kwa hiyo mwanamke pia ni mtumishi. Kwenye Matendo ya Mitume, watumishi wangu wanawake na wanaume, Matendo ya Mitume 2, utakuta wako pale. Kwa hiyo mwanamke ni mtumishi kama wewe tu. Rekebisha hilo, rekebisha. Pointi ya tatu, unasema yeyote anayetaka kufanya kazi kwenye huduma ya Ukweli Ministry lazima apakwe mafuta. Mimi nataka nikwambie, ni kweli makuhani walipakwa mafuta kwenye kitabu cha Mwanzo, walipakwa mafuta, lakini katika Agano la Kale umemwona nani amepaka mafuta? Nani amepaka mafuta? Agano la Kale. Lakini pia najua kwenye Biblia waliopaka mafuta walikuwa ni wafalme. Ndio ile Sauli Samueli akamwambia nenda kampake Daudi, haikuwa ya utumishi ile. Ile ilikuwa ya ufalme. Na wengine wote, Sulemani nenda ukapakwe mafuta kina Sulemani na wengine wengi waliotawala walikuwa ni wafalme, ila kwa utumishi. Haya, utaniambia Musa alipakwa mafuta na nani? Lakini pia utaniambia Ibrahim alipakwa mafuta na nani? Ila Biblia inatuambia nini? Waraka wa kwanza wa Yohane. Nasoma haya maandiko kwa sababu yatusaidie. Mimi waga sihitaji ubishi. Mafuta ya kichupa ndo naambia watu eti lazima wapakwe hayo kabla ya kufanya huduma. Mafuta ni nini? Mafuta yamekuja kuwa replaced na Roho Mtakatifu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta ni nguvu ya Mungu, wala sio ya kichupa. Hiyo ndio tafsiri ya mafuta. Sikiliza maandiko haya, niyathibitishe kwa maandiko. Nisome mbili ngapi? Waraka wa kwanza wa Yohane 2:20 na Luka 26 hadi 29. Anasema nini hapa? 20. Ninyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnayajua yote, nanyi mnajua nyote. Na Luka 20 na ngapi? 26 hadi 29. Anasema, nimewaandikia haya kwa habari ya watu wale wanaotaka kuwapoteza. Ninyi mafuta yale mliopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Narudia 26. Nimewaandikia ninyi haya katika habari ya watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala sio uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Mafuta yanakaa ndani yetu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Huyo ndo ambaye anatuongoza, wala sio mafuta ya kichupa ya kutoka sijui wapi. Hapana, hapana. Mafuta, wewe jiulize, Yesu alitupaka mafuta gani? Ulimsikia Yesu aliwapaka wanafunzi mafuta? Eti sasa nimewaacha wakfu kwa Mungu, nimewapaka mafuta haya. No, mafuta ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, wala hatuna haja ya mtu. Hii haina maana kwamba tusifundishwe, lakini lazima tuwafundishe. Imeandikwa kwamba kwa kuwa mnataka kuwa walimu wengi, kwa hiyo takeni sana kujifunza kwa walimu wale waliowatangulia. Kwa hiyo tufundishwe, lakini mafuta niyo Roho Mtakatifu ambayo Bwana anatia ndani yetu, wala sio ya kichupa hayo, mpendwa Bwana, sio ya kichupa hayo, sio ya kichupa. Hapa ngoja nipite tu haraka haraka. Kwa mafuta ni Roho Mtakatifu wala sio ya kichupa. Hacha kwa kila mtu ambaye anaamini ana Roho Mtakatifu. Acheni watu wafanye huduma, acheni watu. Shamba ni ndogo, yani shamba ni kubwa, wafanya kazi ni wachache. Acheni watu wafanye kazi. Kikubwa tu umemhakikisha ameacha zinaa, ameacha maisha machafu, mwache afanye kazi huyo. Aliye na mwana ana ushuhuda, na ushuhuda ndo unawaokoa wengi sasa. Akina Paulo kwani walihubiri injili gani jipya tofauti na ushuhuda? Nilikuwa Farisayo, mwana wa Farisayo, kwa habari ya Torati, mimi niliwauzi. Ndo hayo tu, hayo tu. Haleluya. Kwani sisi tunahubiri nini?
Si tunahubiri tu, tulikuwa tunajichua, tulikuwa wazinzi, tulikuwa na tabia chafu, tuliwauzi wazazi, tukasumbua hiki na hicho. Watu tunapowapa kanuni, tuishi hivi tuishi vile, watu wanaacha, maisha yanaendelea. Mwisho wa yote unasema Mungu amekukataza usifanye kazi, na sio wewe tu, na wengine kadha wa kadha. Mungu amesema tusifanye kazi. Agano la Kale walikatazwa, Agano Jipya nani? Taja tu mmoja. Nataka nikwambie Mungu, nilisema kwenye klipu iliyopita ambayo nilikuwa nazungumzia roho ya umaskini. Nimesema Mungu agizo la kwanza alilompa mwanadamu wakati anamuumba, alimweka katika shamba, akamwambia fanya kazi, uilime na kuitunza. Ngoja nimsome Mwanzo 2:15. Anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Hiyo ndiyo kazi ambayo mwanadamu alipewa. Aliwekwa katika shamba ailime na kuitunza. Baadaye, kuwa kiroho sio kunena kwa lugha. Kuwa kiroho sio kuomba sana. Kuwa kiroho sio kuhubiri sana. Kuwa kiroho sio haya mengine kusoma Biblia sana. Kuwa kiroho ni kufanya kazi na kufanikisha vitu mitaani. Huko ndo kuwa kiroho. Kwa sababu at the end of the time, mwisho wa maombi, tunaenda kwenye maombi, tunakwenda kuitafuta neema ya Mungu ikae pamoja na sisi, kwa kuwa tulipoteza tulichotakiwa kuwa nacho. Tulipoteza tulicho ambacho Mungu alituumba nacho. Tulipokosa ile neema iliondoka. Kwa hiyo Mungu anatutaka sasa tuhangaike, ndio maana mifungo, mikesha. Lakini ukweli ni kwamba kuwa kiroho ni kufanya kazi na kufanikisha vitu. Sasa unasema Mungu alikuambia usifanye kazi. Moja kati ya kitu ambacho kinasababisha huduma zetu zizaliliwe na zitukanwe ni kwa sababu watumishi tunakuwa ombaomba. Na title nyingine ambayo nitakayoandaa nasema sababu ya kanisa kuwa maskini. Kwa sababu ya kanisa ni maskini, ndiyo maana babondo pamoja na watu wengine wenye pesa wanadharau watu wa Mungu. Paulo alitumika kazi. Nimsome Paulo hapa wakati nakwenda kumaliza. Matendo ya Mitume 20:32 mpaka 35. Anasema nini hapa huyu jamaa? Matendo ya Mitume 20:32 mpaka 35. Anasema, basi sasa nawaweka katika mkono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa ajili ya mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Haya ndiyo maandiko ndugu. Yesu mwenyewe alifanya kazi ya useremala. Kina Paulo walishona hema, kina Petro walivua samaki, kina Mathayo na wengine walikuwa madokta, walikuwa ni wasomi. Sasa sababu ya watumishi kutokufanya kazi inakuwa ni sababu ya wewe kutokuwa mfano wa kuigwa. Ndio maana changiza hiki, changiza kile, oh, changiza kile, sadaka ya hivi. Kweli haujaanza kuomba sadaka, lakini mwisho wa siku utakwenda kuomba sadaka usipotaka tu kufanya kazi. Kuna dada yetu mwingine ambaye pia aliwahi kusema hivyo, kaka, mimi nikifanya kazi, Bwana ananiambia nisifanye kazi. Namwambia ndugu, roho yoyote inayokuambia usifanye kazi hiyo inapingana na Biblia. Imeandikwa asiyetumika na asile. Hata hao Walawi hawakutumika kazi kwa sababu zilikuwepo kabila zingine 11 waliokuwa wanawatumikia wao. Wewe unatumikiwa na nani? Haleluya. Mwisho wa siku utakuja uanze kuomba pesa, uzalalishe huduma.
Kinachosababisha huduma zetu zitukanwe ni kwa sababu kuna watu tunawahubiri waache dhambi, lakini baadaye tunawategemea watu wao. Haleluya! Mfano, unakwenda kwa mtu unamhubiri acha dhambi, wakati mtu huyo sababu yeye kufanya dhambi ni kwa sababu amekwama, hana chakula, kwa anaamua aende ajiuze kwa sababu hana chakula. Haleluya! Kwa hiyo fanya, mtumishi, fanya kazi na mikono yako, elesi labda kuna madhaifu, lakini fanya kazi, pata pesa, weka hapa mfukoni, kama ni utajiri uwe nao. Akina Daudi na wengine na wengine walikuwa matajiri, akina nani Ibrahimu walikuwa matajiri, akina Sulemani matajiri, na wengine walikuwa matajiri. Haleluya! Fanya kazi ya mikono, piga kazi, fanya injili, huo ndio kuwa kiroho. Mwisho yote niseme ya kwamba haya ndiyo ambayo Mungu anataka. Kwenye Isaya 66:2 anasema, mtu huyu ndiye nitakayemsikiliza, mtu anayetetemeka atakapolisikiliza neno langu, wala sio mwanamke, ila ni mtu ambaye anayetetemeka ayasikilizapo maagizo ya Mungu. Tuambie watu watetemeke, ili walisikie neno la Mungu, watetemeke, watake kutubia makosa, wala sio vigingi vigingi ambavyo havieleweki. Nakwambia ndugu yangu, acha kufuata umaarufu. Wengi wanaokusapoti wametumwa na shetani. Inakufunulia, sina Roho Mtakatifu sawa, ila wengi wametumwa na shetani. Mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa nipo ibadani, mtu fulani akanipigia kwamba ana shida. Niliongea naye masaa mawili. Mtu huyo alipotea till now. Sijajua niliongea na nani. Niliongea naye masaa mawili. Tulikuwa tunaongelea nini? Ubishi. Analeta ubishi, analeta mada zake kama anataka kusikiliza. Ninapoongea zaidi analeta ubishi. Alipopotea sijui alipoendaga till now. Nikaja baadaye nikakumbuka nikisema kulikuwepo ibada ilikuwa inaendelea na kulikuwepo neema ya Mungu. Hapana, shetani aliniagizia mtu yule aje aitwa nivuruge. Haleluya. Angalia wangapi wanakusupport, angalia pia wana nia gani. Nikwambia cha pili, epuka kitu unachosema mwanamke asihubiri. Wanawake wahubirio injili ni jeshi kubwa. Mwanamke ni mwanadamu kama wewe. Kigezo pekee cha mtu kutokuhubiri injili ni kile ambacho kimeandikwa katika huyo Timotheo wa pili sura ya ngapi hapa? Timotheo wa pili ngapi hapa mahali fulani? Timotheo wa pili 2:19. Hiyo ndio usome hiyo. Na tatu nikakwambia kupaka mafuta, mafuta ni Roho Mtakatifu. Na nne nakwambia kazi ni lazima. Mwisho yote mimi huwaga siko mnafiki. Ukiona ubaya kwangu uongee. Ona ubaya kwangu uongee. Ila anataka nikwambie rafiki wa kweli ni yule anayekwambia wapi unapokosea. Mimi huwaga siamini katika unafiki. Nilikusapoti. Kwanza nilianzaga kukukemea, nikakusapoti, nikakukemea, nikakusapoti, tena nakukemea. Nia yangu sio kukudhalilisha na kupenda. Huduma yako ni njema, unakemea dhambi vizuri sana. Haya mengine uyatekeleze haya, utakuwa mtumishi mzuri. Mimi huwaga sihitaji sifa kutoka kwa watu, ndio maana wanitukanaga ulimwengu au na hekima sawa. Sina shida nihukumiwe na nyinyi. Kikubwa tu nibaki na Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.